Moja katika shughuli zangu ni technician, kwa maana nina taaluma ya ufundi, nina maduka ya simu. Siuzi simu, nauza spare za simu. Spare yoyote ya simu unayoitaka mimi kwangu inapatikana. Lakini kupitia mtaa wa Minazini wapo watu wametuletea taarifa kwamba mgombea baada ya kutafuta dosari na ikakosekana, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu na wakazi wa kata ya hii ya Mwananyamala kwa kunilea vizuri. Naamini dosari kwangu mimi labda unisingizie, na hicho ndicho ambacho kinatengenezwa kwamba kwa kuwa huyu anajishughulisha na simu, tumpe kesi ya simu ili ionekane kwamba mimi nimepata dosari, watangaze katika mikutano yao kwamba fulani ni mwizi wa simu. Bahati nzuri kwa kuwa mimi naishi na watu vizuri, kabla sijatoka nyumbani nimepigiwa simu, kwa kuwa katika sehemu zangu zote kuna namba zangu za simu, ili kuonyesha mimi sina dosari. Mtu kachukua namba yangu ya simu kwenye sehemu yangu ya ofisi akanipigia, "E bana, uko wapi?" Mimi niko nyumbani. Ah, basi usije kwanza, huku kuna taarifa 1, 2, 3. Sasa tunalisemea kwa sababu ni jambo la kisiasa, lakini watu wanataka kulitumia kwa njia hiyo kwamba kuna hujuma, na hii ni baada ya wenzetu wa Chadema kuona kwamba hawana mgombea wao baada ya kuenguliwa wakaunga mkono kwetu sisi, na tushafanya mazungumzo kuweza kushirikiana kuweza kuwa pamoja. Kwa hiyo nguvu kubwa baada ya ACT na nguvu ya Chadema inafanya mtu aweze kuweweseka na kuona kwamba tarehe 28 tukijaliwa na uhai, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, basi tusiache kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kumpumzisha ndugu yetu, kaka yetu Bwana Songoro apumzike kidogo. Miaka 10 inatosha. Leo sina cha kuzungumza sana. Nadhani tutapita nyumba kwa nyumba, vipaumbele vitatolewa na mikutano inaendelea. Nimesimama kwa kuomba kura kwenu nyinyi wananchi wa kata ya Mwananyamala, hususani mtaa huu wa Bwawani. Na waombeni kura sana tuweze kuleta maendeleo ya kata yetu. Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.